Anayetupa ushindi kushinda dhambi na mauti ndani yetu. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio maana alijua sisi hatutaweza kushinda. Huwezi kushinda dhambi. Ndio maana leo unaweza ukaimba ukasema Roho Mtakatifu, oh, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Unasema kweli, ila anakusaidia. Unaweza kuhubiri Roho Mtakatifu anatusaidia. Sasa anakusaidia wewe, mbona bado una lile ni roho la uzinzi? Anakusaidia hivi. Sikiliza. Ili uweze kusaidika mwanadamu, uweze kushinda. Hauwezi kushinda roho ya uzinzi, huwezi kushinda roho ya ulevi, huwezi kushinda roho ya dhambi. Haiwezekani, nimekataa mimi. Haiwezekani kwa akili zako. Kama nasema mtumishi anasemaje? Nenda nyumbani ukasema mimi nafikiri saa hizi sitakunywa pombe kabisa. Utashinda na kushinda. Jioni unaanza kusema, ila ninywe mara moja tu. Huwezi kujiamnia, ile ni roho. Hata ukisema mimi nitaishinda roho ya uzinzi, anakudanganya nani? Wewe huwezi kaishinda roho ya uzinzi bila roho wa Bwana kuja iwe juu yako. Roho wa Bwana awe juu ya maji mengi. Wewe ndio kabili. Nimesemaje? Tafsiri ya maji ni watu. Badala ya kahaba kukaa juu ya watu. Saizi watu wamebeba roho ya ukahaba. Muulize jirani yako, na wewe umubuzake. Yaani shangaa kila mtu amebeba itu kile lino sikuelewa. Ili inoko na jumweupe, inoko jeni mdungu, inoko na junani, inoko vondi. Ubone baluta banene pakutalo bukuve. Baluta batali ndio maana junganga mbona meupe tena unene jukitola. Maana bantu banalijali kubeupe balakuluta. Abeupe, yani weupe wasipite mbele yake. Weupe wakipita ugonjwa mkubwa kwake. Hey, huyu mweupe. We ndugu yangu, weupe hawaishi, walikuwepo. Akitoka mweusi tena huyu naye, mali mpya. Huwezi kushinda dhambi. Haya ni maroho. Lazima, ndio maana Yesu anasimama anasema, kila aonaye kiu aje majini anywe. Huwezi kushinda, lazima unywe. Unywe maji ya uzima. Yesu ni maji ya uzima. Yesu ni maji ya uzima. Enda shene ndikusomela lukani depe palukela siwipo na depe unyangelo eyo ngelo yuli ngelo yo upulusi umala jahila ino vumemile mkati ne munu siwisomeka ngelo kimuduivu kili mkatu, yani kimuduivu lino kiduivu mkatu ubabone ikimuduivu mukimanye ikimuduivu lino nde unyakimuduivu sha bupulusi ndashindu bitabu ikimuduivu sikisupa hafi hongo ya kufimuduivu ekwikhoka kule hafiki mduivu ubone sikiheluka kiheluka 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 ndubutake fiki fiki kitako kiheluka kiheluka kwa kiheluka kimduivu ile na mupulusi kimduivu enda kimduivu kitingila mkati kakabe hamna vakitevuli hamna kihelukila kwa kuju kihelukila kwa jula kihelukila kwa kuju unange luve na umunyakutangu vesipejuli yu Yesu mwene munyakuta Yesu mwene biwesu humia ahumi kimduivu ahumi, yani akaushe hicho kichemichemi kinachokuchemukia, kimekaa kwenye mwili, kimekaa kwenye nafsi, kinakusumbua mara he mara. Ndio maana unafika mahali mara umevaa kigauni kiko ovyo ovyo, upo upo, hicho kichemichemi.
Salimia jirani yako. Haleluya! Haleluya, haleluya. Hicho ni kichemchemi kabisa ambacho huwezi ukawa salama. Lazima useme sasa nakwenda kwa Yesu. Nampenda huyu mwanamke. Sio wote umefanana, tofauti, kila mtu na ya kwake. Sasa ngoja nikuonyeshe huyu mwanamke. Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza. Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Iskari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapa palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke mmoja, sema mwanamke mmoja. Akaja mwanamke mmoja Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, nikueje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji, nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Yesu, je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo aliyetupatia kisima hiki, naye mwenyewe akanywa na maji yake na watumwa pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba kule Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ndiye, mimi ninayesema nawe ndiye.
Sema ndiye. Sema vizuri ndiye. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 27, mara hiyo wakaja wanafunzi wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema nao, akasema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unafanya nini au mbona unasema hivi. Naye basi yule mwanamke akaacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, na inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Huyu ndio mwanamke wa ajabu. Amekutana na mtu anaeleza habari zake zote. Ndio. 4:1 ndio nimeenda kusoma mpaka mstari karibu wa 29. Haleluya. Huyu ni mwanamke ambaye amekutana na Yesu kwenye kisima. Amefika pale, ni mama kwa kweli anayejua kujipenda. Kama kuoga huwezi kumfananisha. Ndio yeye. Na kwenda kuchota maji anaenda saa 6. Kwa sababu asubuhi anakuwa kazini, wateja wanakuwa wengi. Na jioni anakuwa kazini, wateja wanakuwa wengi. Si unajua uzinzi? Unajua muda wake. Ila mchana ndio muda wa kutengeneza maji, uchote maji uweke. Usiku ni kazi mpaka asubuhi. Kwa mama huyo alikuwa anafanya ile kazi. Sasa ukafika wakati, kwa vile saizi wapenzi wote nao wameenda nyumbani, wameenda kutafuta hela kule kule, wameenda kutafuta hela, na mimi niwe ninaandaa mazingira, anaenda kuchota maji aoge, tayari kujiuza baadaye. Mamalaya hawaendaji shambani, hamjui. Mamalaya wanawasubiria walieenda shambani. Hata kama wewe mwenyewe malaya unaweza unaelewa, una mradi wowote, labda kama wakushikia wanaume au wanawake. Sikiliza. Na huyu mama ilikuwa ni vile vile, amekaa pale anajipodoa, anasema nikachukue maji ili nijipodoe, wapenzi karibu wanarudi. Saa hizi na washonaji wa magunia hasa hizi karibu wanarudi, na wasomba mbao hasa hizi karibu wanarudi, na wengine sio wapi, hasa hizi karibu wanarudi. Ndio maana na serikali imekataa kufungua mabanda asubuhi, kwa sababu anajua kufungua mabanda ni mchana, na wazinzi nao wanaelewa muda wao kupokea wateja ni mchana, sio asubuhi. Mama kafika kisimani. Alipofika kisimani akamwona mwanaume mmoja, anajaribu kumfananisha na wazinzi, labda anaweza kumfanya awe mteja. Anaona yuko busy, akamsalimia na yeye akamsalimia. Yule mama akaanza kuchota maji, hana mpango naye, anaona hafanani. Unajua hata malaya ukiona anakulembulia macho, lazima na wewe vinakubaliana. Hawezi akakulembulia macho kama havikubaliana. Sasa yule mwanamke alijaribu pala lembue macho. Yaani Yesu ndio yuko mbali. Ni kama ni bidhaa isiyo na wateja. Akaendelea kumwangalia. Huyo anapoteza muda, nitachelewa na wapenzi wa kule waliotoa oda. Akachota maji. Yesu akamchokoza, akamwambia, we nipe maji ninywe. Hey, alimjibu kwa dharau, maana alijua sio mteja. Alimjibu kwa dharau sana. Hivi kuna uhusiano kati ya Wayahudi na sisi? Wewe ninajua ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Tunaingilia eti. Ha. Wewe baba vipi? Myahudi gani? Unataka maji kwangu mimi nikusaidie mimi? Watu kama mimi tunawasaidia nyie.
Wewe huna karama ya Mungu. Ungelikuwa na karama ya Mungu ikakuonyesha ninayesema na wewe ndo ninaitwa Yesu, nina maji yaliyo hai yanayokusaidia kuliko hai, ungeniomba mimi maji. Yule mama akasema, achana na mimi, una maji yaliyo hai umepata wapi? Kisima hiki ni kirefu, kimeenda chini, utatekea nini? Hapa mjanja ni mimi, ni mwenye chombo cha kutekea. Yesu akasema, mama, mnakunywa maji haya lakini mnaendelea kuwa wazinzi. Mnakuja kuteka maji hapa lakini ndio umalaya unaongezeka. Mnaendelea kuona kiu ya umalaya mlio nayo. Na ukinywa maji yangu haya hutakuja hapa kuteka maji. Yule mama akasema, kama ni hivyo, nipe na mimi iwe bomba nyumbani, maana sitakuja kuteka hapa. Na Yesu akasema, hamna shida, kamwite mume wako munywe wote. Jamani, aliyeona kiu siku moja, sasa hii ya kunywa wote. Yesu akasema, nenda kamwite mume wako munywe wote. Maana akinywa mmoja kiu inaishi, mmoja atamsumbua kwa mwenzake aliyekunywa maji, ataendelea kumsumbua. Sasa ni watibu wote, maana najua mna ugonjwa. Mwite mume wako mtibiwe na wewe mtibiwe. Akasema, kwanza mimi hapa nilipo sina mume. Akasema, kweli hapo nimeona umesema kweli, hauna mume, maana unao watano jumla, na huyu nayekaa naye wewe sio wa kwako. Akili za mama zikafunguka, akasema na ni kweli anao watano. Akashituka, akamuuliza, inaonekana wewe ni nabii, maana nabii anajua. Inaonekana saa hizi naanza na heshima, inaonekana wewe ni nabii. Lakini hata kama ni nabii, sisi tunaabudu kwenye mlima huu, baba zetu waliabudu mlima huu. Nyinyi Yerusalemu, anasema achana na hiyo, mimi nimeleta wakati sio wa kuabudu kule wala kule. Utamwabudu Mungu ndani ya roho yako. Ndani ya roho yako itafanyika ibada. Ndani ya roho yako utamwabudu Mungu. Ndani ya roho yako utasikia wimbo. Ndani ya roho yako utasikia maadhimisho. Haleluya! Hicho ndicho ninachokitafuta. Anasema ndani ya roho yako inafanyika ibada. Ndani ya roho yako inakuwa chemichemi ya uzima. Leo kaangalie. Leo unashangaa mume na mke, mume amekunywa maji, mke hajanywa. Ameanza namsumbua sasa mume. Mume mateso, mateso kwa sababu amekunywa mumoja. Kama mama umekunywa we maji, mume wako hajanywa, anaanza kutembea huko, anaanza tena, hawajanywa maji wote. Ndoa iliyonyoka, ndoa yenye uzima, ndoa iliyo hai ni ile ambayo wamekunywa maji wote, wote wamekunywa maji. Chemichemi zote zimekauka. Kila mtu anamheshimu mwenzake, kila mtu anamheshimu mwenzake. Lakini wale ambao kama mmoja amekunywa maji, mwingine bado, hata tabu. Shike mkono jirani mwambie pole. Haleluya. Haleluya. Dunia hii huwezi kushinda. Huwezi. Hii dunia huwezi kushinda kwa akili zako. Huwezi. Dunia imeuzwa. Dunia imeuzwa. Kuna watu wanakwenda kulewa huku wanasikitika. Wanasema afadhali ya wenzetu waliookoka. Kwani wewe umezuiliwa? Ni roho imemkamata na yeye hataki. Nenda ukamwambia mlevi, wewe mlevi ondoka. Atakasirika, nimelewa, umelinywesha wewe. Maana yeye naye hataki ulevi. Ni roho inayosumbua. Utapataje kupona? Huwezi. Ndio maana Yesu Namna hiyo kwamba dunia hii haiwezi ikamheshimu Mungu, akaamua kuachilia Roho wake Mtakatifu. Roho wake Mtakatifu aingie ndani ya mtu, aondoe nini? Aondoe kiu. Ukisema mwingine kiu, ni kama anasema unasema kwa lugha ngumu sana. Naomba mnisikilize. Mwambie jirani yako, mtumishi anasema sikiliza. Sikiliza. Anaposema uje uondolewe kiu, kiu maana yake nini? Kiu tafsiri yake ni hamu, ni shauku fulani. Labda niseme kwa lugha nyepesi, niseme hivi. Hivi kwa mfano, ghafla wewe ni dada, kwenye moyo wako unaanza kujisikia kama hiyo gauni ndefu hiyo ungekata. Yaani unajisikia tu kwenye moyo kama hiyo gauni ndefu ungekata kawe kafupi. Hapo ndo unaona hapa afadhali. Ni kama umekunywa maji hivi, kafupi unapo kafupi hivi, ukisimama hivi. Kwa hiyo ni nakujia. Sasa hiyo hamu, hiyo si hamu. Hamu ya nguo fupi. Mimi maziwa madogo. Kama maziwa yangekuwa makubwa, yawe yanavimba hivi, yanavimba hivi, halafu unapokaa hivi kifua kinapanuka. Sasa nifanyeje? Maana ukiwa na maziwa kidogo wanaume hawakutaki. Kwa hiyo uwe na maziwa yamevimba. Sasa nafanyeje? Yaani unajisikia hamu, unajisikia shauku, yaani kuna hamu ya maziwa yawe makubwa. Yaani makalio nafikiri chapati. Kama ningekuwa na makalio, ninapotembea tembea nasikia yani huku ndani. Sasa ninapataje msaada ili haya makalio? Ndio maana unaona wananunua, akishindwa kwenda kwenye sindano za Mchina, basi ananunua viatu vyenye kisigino lirefu. Naona anatembea. Lengo tu abinue makalio. Yaani lengo, hakuna lengo lingine. Lengo tu lile kisigino ile iwe mirefu, anapotembea hivi si linabinua ile makalio, ndo anaanza kutembea. Habari za leo. Kwa hiyo vile unagundua ni mtu anapiga mahesabu, anasikia kiu, yani shauku huku ndani, hamu. Kama ngekuwa hivyo, Akikaa akajiangalia hivi, anasema angalia sura hii, nafikiri la marehemu. Sasa nifanyeje? Na watu wenye sura kama hii hawatamaniki. Sasa nifanyeje? Nianze kukoboa. Ndio maana nitafuta vimafuta, we hatakoboa, hatakoboa mpaka na damu inatembea, mnaiona hapo. Ndio anaona yeye, yeye ndio anaona safi kabisa. Ile pale ni kiu, yani shauku, hamu imekaa mule ndani. Sasa Yesu anapotokea anasema hivi, anasema kila aonaye kiu kama hizo, kila aonaye hamu kama hizo, kila anayesikia kiu kama hizo. Unamuona mama anapita, unatetemeka na kutetemeka, unashangaa. Baba anauliza, eti mama fulani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi yule binti wa fulani kule nimeona saa hizi amerudi amenenepa. Hivi alikuwa anakaa wapi eti? Yaani mama ukiona unauliza hivi piga kama hesabu. Amenenepa. Yaani huyo maana kana sifa kuliko mimi. Ah, mwenyewe baba. Nenepesha mke wako.
Simnunulie pilau. Kwani shida iko wapi? Yaani wamama hawa ni kama maua. Unajipambia mwenyewe. Baba sikilizage. Unajifanya kama hutaki kusikia. Yaani hawa mama, mimi nakwambia chukua wewe mwenyewe, unachukua tu unapamba, unavalisha, unavalisha, hapo yaani anajisikia vizuri. Hapo naona afya haiko vizuri, unaandikisha bili ya maziwa, nyama nyama. Ni mara chache tu hao wamenenepa. Hapo nahakikisha namuondolea mawazo mawazo. Asiweke na mawazo muda mrefu, anakuwa na mawazo mengi. Maana nakuwaza wewe mwenyewe huonekani na kuwaza waza. Halafu unaondoa ile, unakuwa yani unamtosha kwenye moyo, unamtosha masaa yote, unamtosha masaa yote, unamtosha. Yaani mimi nakwambia unashangaa anaanza kunenepa, anaanza kunenepa. Wewe sasa fikiri, masaa yote amepika ugali, ni kama ameolewa na watoto. Nye wa baba nye. Yaani ni kama ameolewa na watoto. Saa 1 upo mpaka saa 7 ndo unarudi. Kesho mtakutana asubuhi mpaka saa 7. Sasa ameolewa na watoto, ameolewa na wewe. Wa baba, Bwana Yesu asifiwe. Jamani muitikage kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema leo kuna mpira wa Azam, ngoja niende kucheza ni kuangalia kule. Funga runinga nyumbani mshamba. Na watoto basi wao wanaangalia Azam. Wa baba fanya hivi, wa baba fanya hivi. Nyewe baba. Unaenda kuangalia Azam kwa fulani. Si Azam basi mkae pale na mke wako na watoto mnaangalia Azam. Hapa sijui Mayele. Sijui nani. Mnaongea na nani na mke wako? Hapa ndo unaonekana na akili, mzee wa nyumba. Mnaanza kusema Mayele, Mayele na mtu. Sasa angalia umeambukiza. Na tutoto tukiinuka tunaenda Azam. Mama anabaki peke yake pale, asiyeenda Azam. Basi na yeye aendelee kuangalia mpira. Maana wateja wake wote wameondoka. Afanyeje? No. Kiu tasa. Kiu tasa. Fadhali ukinywa maji. Fadhali ukinywa maji. Yaani ukinywa maji yanakutuliza na pale nyumbani. Na watoto wanajua na sauti yako. Saa hizi hujui hata tabia ya mtoto, unabahatisha bahatisha. Ni kama haka kana kiburi siku hizi. Si unarudi usiku. Tena hiyo sumu na mtoto wako atakuwa hivyo hivyo. Sasa mkono wako namna hii. Barikiwe. Jamani barikiwe. Jamani barikiwe. Nilete andiko la mwisho. Sema amina. Jamani sema amina. Sema amina. Hakuna chuo chochote kilicho bora kinachoweza kikatengeneza ndoa, ila ni hiki tu peke yake. Hiki kimetengeneza ndoa nyingi. Nakwambia kabisa. Ndio maana unashangaa unaweza kawa kama sio baba basi ni mama, kama sio mama basi ni baba. Hivi kwa nini? Fikiri. Fikiri. Na sasa wewe nisikusumbue. Fikiri, unashindweje baba, unashindweje baba kutembea na mke wako? Eti mama, mama huyo si mume wako? Unashindweje kutembea naye? Kama kweli wewe ni mzima, huna roho ya shetani. Tuseme tu kwa wepesi, wapendwa, kwa lugha nyepesi kabisa. Tena nitumie lugha tu ya kawaida unielewe, ili ujitambue wewe ni mgonjwa au ni mzima. Hivi unashindweje? Wewe ndio ulioenda kwa yule baba yake wa huyo mke ukasema kwa kweli ninampenda huyu, ukoo ukalizia na wa huko wakalizia, ukanunua kwa hela, ukanunua